Kitu. Tukiungana tukasema watu hata 500 tu, wanawake 500 tu, tusimame tushikane mikono, design ya kwamba tuko kitu kimoja kwenye mstari mmoja, na tukawaambia polisi njoo, hakuna mtu atakayeweza kufanya chochote. Tukawa mbele na wanaume hata wakasema, tukasema wasimame nyuma. Kwa hiyo ni swala la sisi kujua kwamba ukombozi uko mikononi mwetu, tuna uwezo wa kulikomboa hili taifa na tukaweza kuwasaidia hawa wanaume ambao wanapambana kila kukicha. Kwa mimi naamini kwamba kila kukicha tunaendelea kuongeza nguvu, kila kukicha tunaendelea kuangalia ni namna gani tunajikwamua. Isiwe tu maneno hapa kwenye TikTok, iwe pia ni vitendo huko mtaani tunakoishi, tunakofanya. Usikubali wewe msaada wako tu hata mmoja, hata ikitokea umembadilisha mtu mmoja kwenye jamii, muulize mama, mjengee hoja. Leo hata unapata mimba unaenda kujifungua kwa hospitali gani? Kama kitanda kimoja wazazi wanne ndo wanafungua, yani wazazi wanne ndo wanajifungua kupitia kitanda kimoja, unampa hoja ili apate ile hasira. Ukishampa ile hoja inamsaidia yeye kuona kwamba kweli nchi yetu tulipo sio sehemu salama, kwamba leo wewe unaumwa huko serious kabisa, umepata uchungu, hizi barabara zenyewe unapita wapi mpaka ukafikishe huo mtoto? Si utakuwa umekufa wewe njiani na nini? Yani unampa sababu ambazo zinaweza, na mnajua wamama kama tunavyoshadadiaga vikoba, sijui kausha damu, ukiwafundisha kitu ni faster, wakikielewa tu tayari. Mimi nashukuru sana Delta na watu wengine jamani, tusikate tamaa, na tunajua kabisa serikali tulikoifikisha sasa hivi inafanyia kazi matamko yetu. Kitendo cha kutenga pesa na nini. Kwa hiyo sisi Gen Z, mimi nilivyokuwa naangalia hata hao wanatoa sijui 2 billions kwa ajili ya kuwapa hao watu gani sijui nini content creators. Maana yake sisi Gen Z ndo tumetoa ajira kwa vijana, kwa sababu mpaka hao watu wanakuja kupata hiyo hela, sisi ndo tunasababisha wapate hela. Kumbuka wanalipwa. Kwa hiyo Gen Z tunafanya kazi, tunaupiga mwingi kuliko hicho kikoba cha hicho sijui kinajiita serikali sijui ni kikoba kwanza, hata sio serikali. Sisi ndo tunatoa ajira, bila sisi hawawezi kula, wanakula wapi? Au mapolisi mpaka washinde barabarani wapigwe jua wapewe 300,000. Ni sisi wenyewe ndo tu. Kwa hiyo inabidi watuheshimu. Yaani tulipowafikisha ni pazuri zaidi, ni pazuri zaidi, na bado wataendelea kuchanganyikiwa. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusipungukiwe nguvu. Live zinafungwa ndio, lakini wale ambao mnafungua, Mungu awasaidie sana mahosti wetu, Mungu aendelee kuwapa nguvu. Yaani hata wafunge vipi, tujitahidi kufungua akaunti na akaunti, ili kifungua hii tunakuja tunajikokota, tunaendelea, zoezi linaendelea. Wa Discord, wa Facebook, wa wapi, tuendelee jamani. Kama kuna mtu ana uwezo wa kupiga nguvu kubwa sana kwa ajili ya Facebook, ni muhimu mno. Kule kuna watu wengi mno. Sisi ndio hatuendi tu kule, sijui ilikuwaje, lakini kuna watu wengi wako Facebook. Tunafungua tu account kama tunavyoweza kufungua huku za TikTok, zile ambazo tunajua ni fake account, then tunazitumia kule Facebook. Tutapata kijiji, yani sio kijiji, sijui nihitaji. Tutapata yani Watanzania wengi, asilimia kubwa, na ile Facebook ni kwa sababu nadhani ya ili data nyingi sana kama TikTok ilivyo. Asante kaka Delta, nilikuwa nimekumisi na mimi afadhali hata nimekuona. Hizi siku mbili nilikuwa nimeshikwa na hasira kutokana na Lissu, yani anavyotutetea Watanzania, yani niliingiwa maumivu makali ambayo nilisema hizi siku mbili hebu ngoja nitulie kama nakaribia kuchanganyikiwa. Yani unaona mtu anasimama, anijui mimi, hajui familia yangu, lakini yuko anatutetea, ana maisha mazuri kabisa ya kula yeye na familia yake, maisha yakaendelea, wala asiguse chochote, asitetee chochote. Ana uwezo wa kutugeuka akachukua pesa zao hao wasenge akazitunza, wakampa hela wakaachana naye, lakini anatutetea sisi. Alafu unapita kwenye comment ama unakutana na msenge msenge tu mmoja mtaani anakuambia Lissu ni mwaini. Yani unatamani kama mtu huyo sijui umle nyama mbichi kabisa, yani ugeuke wewe kuwa mchawi ama zombi. Kwa hiyo tuko kwenye taifa ambalo lina watu wasenge, akili kama hawana, vichwa kama vimekatwa. Kwa hiyo tusikate tamaa, tutakutana na watu wa ajabu. Hata ukisoma comment unaona kwamba bado taifa letu linatuhitaji mno. Hapa tulipofikia ni pazuri, lakini inabidi tuongeze nguvu, kwa sababu mtu anaposimama, huyu kajitakia, huyu mnyonge, yani unapatwa hasira ambayo unatamani kama wewe sijui ndio ulipue, yani kama ufanye kitu gani. Kwa hiyo tusikate tamaa na tusicheze na muda tunao mchache. Hawa akina Lissu akina nani, nimejitathmini sana mpaka nikafikiria hivi huwa tunakuaruzana kwa sababu gani? Nimewafikiria watu wa Chadema wengi, asilimia kubwa kama akina Heche, akina nanilu. Hebu ndugu zangu, tujitahidi.
Kuiga mifano yao. Wale watu wamekaa kwa muda mrefu sana tukiwa bado si hatuna akili, tunafuatilia Simba na Yanga, tunaingia kwenye udaku kuangalia Diamond kafanya nini, lakini wao wakiwa wanatutetea sisi hatuoni wala hatusikii chochote, lakini wamevumilia matusi yote mpaka dakika hii. Lissu yuko ndani kwa ajili yetu sisi. Yani hicho ndio kimeniuma hizi siku mbili mpaka yani nijisikia maumivu ukiangalia ndugu zake wanamuelezea Lissu alivyo, wanamuelezea ni mtu anapenda haki, lakini anatetea taifa gani? Tuna sababu tu nyingi za kuweza kututoa. Sijui ni kitu gani kimetushika. Yaani hatuna hata hadi ya kusema kwamba tunasubiria sijui muujiza gani, tupange sijui wapi. Sababu zipo, mtu yumo ndani, ana familia, maisha wanayo wale, ile familia ina maisha mazuri tu. Yaani mtu angeamua hata wasimpe chochote, yeye anaishi vizuri. Lakini yuko anatutetea. Yaani mpaka unajiuliza, huyu mtu ina maana aliletwa duniani aje kuishi kwa ajili ya sisi mambumbumbu, alafu anateseka kiasi hichi. Baba ashaishi na risasi zaidi ya sijui 16 sijui kumi na ngapi walizompiga, lakini bado yani ndugu zangu, inabidi tuamke. Yani upatwe hasira uangalie kitu. Yani mimi nimeangalia tu ile ya Lissu, nimetamani kama sijui nipate kitu gani. Sote tuingiwe hasira, tujue kuna watu wengi ambao tunawaumiza tusipofanya maamuzi. Kuna wale waliokufa wakapigwa risasi tarehe yenyewe, tunawaumiza tusipokuwa na ujasiri. Kumbuka walimwaga damu, waliuawa bila hatia kwa ajili yetu. Leo hii kama taifa lingechukuliwa tarehe 29, sote tungekuwa mle mle, ambao tukuingia barabarani, ambao waliingia barabarani wote, nchi ilikuwa inakombolewa na wale watu. Mpaka dakika hii hawajatendewa haki. Wasenge wasenge hawa wanakuja wanaongea kauli ambazo zinaendelea kukuchoma moyo mpaka unajisikia. Mimi najua Gen Z wote wapambania haki, najua tuna trauma, tuna hali mbaya. Yaani najua tuna mawazo, ila hapa kwenye kamera tunakuwa tunacheka tunafanyaje, ila mjitahidi na tujipe nguvu wenyewe. Ipo siku tu tutakuwa na ushindi, lakini hiyo siku kabla hatujaifikia tujitahidi kuwa tunavaa ujasiri, yani kwamba kifo kipo tu, yani hata nisipoandamana. Ndio maana asilimia kubwa pia wengine mkumbuka waliuawa wakiwa majumbani kwao. Tutoke, tusiogope kufa. Yani ukishawaza kwamba kifo kipo, hata iwaje, hata nikiwa nimelala ama hapa naongea, basi tutoke kwa nguvu bila kuogopa chochote. Mtaani kwako lianzishe, mtaani kwako wewe ndo kuwa star wa mapinduzi. Hakikisha unaleta haki, hakikisha unabadilisha jamii iliyoko pale inayokuzunguka. Usiwepo tu wewe, hujazaliwa uwepo tu kama Wasira, hujazaliwa tu wewe kama Babu Tale. Yaani umezaliwa wewe ni jembe, ni mtu mwenye akili timamu, mwenye uwezo mkubwa sana, ni jasiri. Tuangalie kama hao akina Trump mpaka anatoa ile video, nyinyi mnadhani ni rahisi? Mtu ana bodyguard, hana kusema kwamba uwezo mkubwa kwamba atakuwa analindwa huku na kule ataweza sasa manake anajiweka kwenye riski, sio kwa sababu yeye sio mwanadamu aogopi, ni kwa sababu ameamua kujiriski, ni kwa sababu ameshajua kwamba kifo kipo. Yaani leo niongee nisiongee, nitoe sauti yangu nisitoe, sura yangu niitoe nisiitoe, ni kwa sababu siku itafika nitakufa. Na sisi tuvae ujasiri kama huo, sio tuishie tu kumsifia jamani kaka Trump, kaka Trump, na sisi tuvae ujasiri wetu wenyewe.
Trump, Trump. Jamani, naombeni mnifollow. Alafu pia kaka Tanzania akiongea hapa Trump itabidi ushushe live kwanza.
Niko Discord.
Sio tukaipoteza.
Upo tayari umeshaingia room?
Hapana, niko sebleni.
Okay, kaka Tanzania karibu mura. Nikaona kum. Ah, kaka Tanzania karibu mura.
Asante. Wapambanaji wahaini wenzangu, mnaendeleaje?
Salama mura.
I hope mko salama. Za mihangaiko, za mapambano, njibuni hapo chini, si ndo salamu zetu sisi maskini, za mihangaiko, za mipambano, za majukumu. Yaani kitu alichokiweza CCM pekee kuturithisha ni salamu. Ni salamu za mateso, salamu za mihangaiko. Yaani matajiri hawasalimiani za mihangaiko, za shughuli. Yaani mtu unatoka kazini unaulizwa za shughuli, na maana kwamba ulikuwa unashughulika kweli. Ndo kitu ambacho CCM wamekiweza kwenye hili taifa. Trump vipi tena hapo? Kitu pekee CCM walichokiweza Ni hicho. Hawajaweza kutuletea maji, hawajaweza kutuletea umeme, hawajaweza kutuletea elimu iliyo bora, hawajaweza kutuletea ajira. Kitu pekee walichotuachia CCM mpaka leo hii ni salamu za umasikini. Sasa Trump bana, naona mtoto anapita hapo, bado ni saa 6. Naona unacheka mpaka unasikilizia kwamba na una hapo utamaliza mraramiki.
Unajua ni
Ukitoka hapo utamlalamikia kwa nini unapita pita, niko live.
ya kwa
Wahaini Makomba hapa na kunyali tu, anaona sasa huyu mwanaume Kenya huko kavurugwa. Wachape baba, wachape, wachape, ukipata muda wachape. Sasa utafanyeje? Mbona akina Wasira wao wamezeeka bado wanachapa? Sasa tuachane nayo. Sasa sikilizeni, sikilizeni. Wakurekodi rekodini tuposti. Sijui mnanielewa. Wakurekodi rekodini tuposti. Trump ikiwezekana na wewe pia kama simu yako inaweza kurekodi, rekodi uposti pia umtumie Kakaruge aposti. Si sasa njia tulizonazo sasa hivi ni kujitahidi kuposti clip ambazo tunaongea hapa za utata, zile za kugusa kabisa watu, ili zitambae vizuri, ziburuze vizuri Instagram, ziburuze vizuri Facebook, kwa sababu watu 160 tulioko hapa peke yetu hatutaweza. Huu mzigo ni mkubwa sana, kwa hiyo tutahitaji Watanzania wote, tutahitaji Watanganyika wote. Ama komba, punguza wivu kidogo. Mtu yuko nchi za nje huyo huwezi kumlinda, punguza wivu kidogo. Jamani, mrekodi hichi nachotaka kwenda kuzungumza, rekodini sana na zipostiwe, na sio mimi tu, hata kina Trump akizungumza rekodini, mkaposti, ila mkiposti zisizidi dakika 10. Yani rekodi ikifika dakika 5 au 6, kata rekodi nyingine. Ikizidi dakika 5 6, kata rekodi nyingine. Tumieni screen record. We Trump utamuua Makomba na pressure. Mpunguzie vitotos, punguza utelezi baba, punguza minyapio nyapio. Mwingine tena. Ah, Trump sasa wewe.
Hebu tende, hebu tende, ate.
Wawili hapa hapa tumekaa tumeshaona wawili kaka. Okay, tuendelee. Wanyooshe, sisi wa Tanzania, sisi tuna sifa za uhandsome. Sisi Wakurya bana. Wapelekee baba. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni mrekodi Amakomba, mumuwai Amakomba kabla hajachukua kamba ya kujinyonga.
Jamani, hebu kwanza ni hebu kidogo kaka Tanzania.
Samahani jamani, nilikuwa nachangamsha kijiwe, nilikuwa nachangamsha kijiwe watu wajaejae. Unajua ukitaka kuongea vitu vya maana ni lazima walete kati kwanza. Ni lazima watu walete kati. Amakomba mumuwai jamani, muwaini Amakomba amechukua kamba, nimemuona. Mumuwai Amakomba kabla hajajidumbukiza kwenye dimbwi au kwenye bahari. Hatuhitaji misiba sasa hivi. Tunataka misiba ya CCM, hatutaki misiba ya wanaharakati. Kwa hiyo mumuwai sana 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 Makomba. Sasa ndugu zangu wa Tanganyika, rekodini hii, rekodini hii, naanza. Kama mko tayari, naanza. Tanzania tulipofikia kwa sasa haitakombolewa kwa njia ya amani. Tulipofikia kwa sasa, nchi yetu Tanganyika haitakombolewa kwa njia ya amani wala njia ya utume wala njia ya Yesu Kristo. Tulipofikia sasa, Tanganyika inahitaji majasiri, Tanganyika inahitaji kiburi, Tanganyika inahitaji ubaguzi, Tanganyika inahitaji jeuri, ndo tuikomboe. Mtanielewa ninachomaanisha, mtanielewa ninachomaanisha mpaka sasa. Tanganyika inahitaji ubaguzi.
Tunahitaji kubagua hawa mapolisi wa CCM, tunahitaji kuwabagua hawa wajumbe wa nyumba kumi, tunahitaji kuwabagua hawa wanajeshi, tunahitaji kuwabagua mtu yeyote anayejihusisha na mambo ya usalama au mambo ya kiserikali za mitaa au za serikali za juu. Abaguliwe, asiishi na raia. Ewe Mtanganyika, ewe Mtanzania uliyeguswa na kuumizwa na mauaji ya ndugu zetu 10,000 na kitu, usikubali kuishi na polisi mtaani kwako. Narudia, wewe Mtanganyika, wewe kijana wa Kitanganyika, wewe kijana wa Kitanzania, ewe kijana wa mikoa yote, Singida, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, Mtwara, Arusha, Mbeya, msikubali kuishi na polisi mitaani kwenu, kwa sababu hao ndo adui namba moja wa maisha yetu. Hao ndo adui walioondoa maisha ya ndugu zetu. Msikubali kuishi nao mitaani kwa amani. Msikubali kuishi nao mitaani kwa kushirikiana kwa njia yeyote ile. Watengwe na jamii.
Sisi
Fanyeni juu chini, mrudishe maumivu kwao.
nilikuwa hapo before.
Nyinyi Watanganyika, fanyeni juu chini, mrudishe maumivu kwa mapolisi walioua maelfu ya ndugu zetu. Fanyeni juu chini, mrudishe maumivu kwa familia zao. Fanyeni juu chini, mrudishe maumivu kwa serikali za mitaa, wajumbe wa nyumba kumi, wenye viti wa mitaa, madiwani na watendaji. Msikubali wakaendelea kuhema na kuvuta pumzi wakati wao wamedhulumu pumzi ya ndugu zetu. Msikubali hata kidogo. Msiruhusu hicho kitu hata kidogo. Wewe Mtanganyika, usipeleke kesi yako yoyote kwa mjumbe wa nyumba kumi. Huyo sio serikali, hatumtambui, hajachaguliwa na wananchi. Ukiibiwa kuku, tafuta mwizi, mmalize kimya kimya. Tafuta wananchi wenzako, msaidiane kumsaka huyo mwizi, mmalize kesi. Sisi wananchi tuna uwezo wa kumaliza kesi zetu. Sisi wananchi tuna uwezo wa kuwadhibiti wezi. Sisi wananchi tuna uwezo wa kudhibiti kila kitu kiovu katikati yetu. Msikubali kupeleka kesi zenu polisi. Msikubali kupeleka kesi zenu mahakamani. Hatuna mahakama ambayo inatenda haki katika ile taifa. Msikubali kupeleka kesi zenu polisi. Hatuna jeshi la polisi. Hatuna haki katika hivyo vituo vya polisi. Msikubali kupoteza muda wenu. Na waomba Watanganyika, mjitahidi kurudisha, kulipa visasi vya ndugu zenu. Msikubali ndugu zenu waliouliwa maelfu na maelfu wakawa wakasahaulika kwenye hili taifa. Tusikubali hata kidogo. Tulipofikia ni roho mbaya, tulipofikia ni ukatili, tulipofikia ni unyama. Walipokuja kutuua waliutanguliza unyama. Hawakuja kwa njia ya Yesu Kristo, hawakuja kwa njia ya utume, walikuja kinyama, na sisi tuende kwenye familia zao kinyama. Usikubali familia ya polisi mtaani kwako inaendelea kuhema. Wewe kijana wa Kitanganyika, tafuta kijana mwenzako, mwenzako atafute mwenzake, mfike watano, ufike usiku, karipueni hata na petroli hiyo nyumba yake. Fanyeni lolote, fanyeni chochote, lipeni kisasi chochote, fanyeni taharuki yoyote, mteketezeni hizo familia zao hao mapolisi na wajumbe wa nyumba kumi kwenye mitaa yetu. Isiishe kihivyo. Isiishe kihivyo. Hawawezi wakaua familia zetu, hawawezi wakaua ndugu zetu, hawawezi wakaua watu wetu, hawawezi wakaua watoto wadogo, hawawezi wakaua wajane na akina mama, hawawezi wakatuulia ndugu na jamaa, halafu sisi tukaishi nao mitaani kwa amani, halafu sisi tukawatukuza mitaani, tukawaona watu wa thamani. Kwanza wana silaha, silaha wanaziacha kwenye vituo vya polisi wanaporudi majumbani. Tutembee nao kila mmoja, tuwatenganishe viwiliwili na vichwa, tuwamalizeni hawa mbwa. Hawa tunawaweza. Kabla tujaenda kumwangusha tembo, tutengue miguu yake. Kabla tujaenda kupambana na sikio la tembo, kupambana na mgongo wa tembo, tutengue miguu yake. Miguuni hawa mapolisi tunaoishi nao mitaani, wafe moja baada ya mwingine, wafikwe moja baada ya mwingine, wadukuliwe moja baada ya mwingine, wafuatiliwe nyenendo zao zote moja baada ya mwingine. Tukiamua vijana wa Kitanzania tunaweza, tuna ujasiri, tuna nguvu, tuna uwezo, tuna kila aina ya kuweza. Tusikubali hata kidogo.
Kuangaliwa na kuitwa mazezeta. Tusikubali hata kidogo kudharauliwa. Hatukuja kwenye hili taifa kuteseka. Hatukuja kwenye hili taifa kuhangaika. Hatukuja kwenye hili taifa tuwe chambo ya kuuliwa wanasiasa. Hatukuja kwenye hili taifa tuwe sadaka, tuwe kafara katika uchaguzi wao. Hatukuja kwenye hili taifa tutolewe sadaka wao wakweke kwenye urais na uongozi. Hatukuja kwenye hili taifa kuwanyenyekea wapuuzi wa moja. Hatukuja kwenye hili taifa kuabudu na kuwatumikia. Wa kumwabudu ni mmoja peke yake. Tusikubali kuishi nao mtaani kwa amani wakati kuna usiku na mchana. Tuutumieni usiku wetu vizuri wa Tanganyika. Tuutumieni usiku wetu vizuri wa Tanganyika. Tulipofikia Tanganyika haihitaji elimu kubwa. Tulipofikia Tanganyika haihitaji Yesu Kristo. Tulipofikia Tanganyika haihitaji utume. Tulipofikia Tanganyika haihitaji mambo ya dini tena. Tulipofikia Tanganyika inahitaji damu, kulipa damu za ndugu zetu. Tulipofika Tanganyika inahitaji damu, kulipa damu za ndugu zetu. Narudia, tulipofikia sasa hivi ni unyama, unyama, unyama. Chinja, tenganisha kiwiliwili. Tulipofikia ni unyama. Tusikubali kuishi na hawa mbwa mitaani kwetu kwa amani. Hawana silaha, wanaishi na familia zao, wanaishi na vitoto vyao, wanaishi na wake zao, wanaishi na wajomba wao, wanaishi na mama zao. Tusikubali kuishi nao kistaarabu, tusikubali kuwatukuza, tusikubali kushirikiana nao, tusikubali kushikana nao mikono, tusikubali kuwahalalisha. Hawana sifa za kutuhudumia, hawana sifa za kusimamia kesi zetu, hawana sifa za kulinda maisha yetu, hawana sifa za kulinda mali zetu. Wana sifa za kuuliwa, wana sifa za kufyekwa, wana sifa za kuzikwa, wana sifa za kutaabishwa, wakaishi Ikulu na huyo muuaji mwenzao. Tusikubali kuishi nao mitaani kwetu wakati wametuua, wakati wametunyang'anya uhai wetu, wakati wametutekea ndugu zetu, wakati wanadhibiti tusipate ajira, wakati wanadhibiti mali zetu zinapoondoka, wakati wanalinda wezi wanaochota mali zetu na kuondoka nazo. Tunakufa, umaskini unatawala. Tunasalimiana siku hizi za mahangaiko. Sisi ni wakusalimiana za mahangaiko, wao wanasalimiana salamu nzito nzito zenye heshima. Sisi ni wakusalimiana za mateseko, za shughuli. Wao mbona wasalimiani za shughuli? Wao mbona wasalimiani za mihangaiko? Sisi ndo tukifa historia yetu haizidi dakika 5. Wao mbona wakifa historia zao zinazidi, zinafika mpaka dakika 30, mpaka masaa 2. Wanasoma historia majumba yanayomiliki magorofa na mameli na manini. Sisi tukifa unaambiwa unamiliki wake watano na watoto 10 na ngapi, sijui takataka gani. Yani tusikubali, tusikubali, tusikubali mitaani kwetu kuishi na mapolisi. Tusikubali mitaani kwetu kuishi na wajumbe wa nyumba kumi. Tusikubali mitaani kwetu kuchobokea au matakataka. Hawana uhalali wa kutuhudumia sisi. Wajumbe wa nyumba kumi, wadiwani, wenye vitu wa mitaa, watendaji hawana sifa za kutuhudumia, hawana sifa za kutushughulikia, hawana sifa za kutusikiliza tukiwa na shida. Tutajisikiliza sisi peke yetu, tutajisimamia sisi peke yetu. Tunakwenda kukata cheni iliyotuunganisha sisi wananchi na serikali. Tunakwenda kukata cheni, tunabaki wananchi wenyewe, tutajishughulikia, tutajisimamia wenyewe, tunabaki sisi wenyewe. Nyinyi mkaishi Ikulu serikali, nyinyi UVCCM na rekodini na hii UVCCM, UVCCM, hii ni onyo. Hii vita haiwahusu. Hii vita ni ya wananchi na wenye CCM, sio nyinyi vibaraka wa CCM. Hii vita ni ya wananchi. Hii vita ni wananchi na kikojozi mmoja aliyejiweka Ikulu, aliyetoa kafara mwenzake akajiweka Ikulu, aliyetoa kafara Rais Magufuli akajiweka Ikulu, amerudi ametoa kafara ndugu zetu amejiweka Ikulu, juzi ametoka kukata keki Ikulu. Hii kesi haiwahusu nyinyi UVCCM, kaeni pembeni. Tunakuja kuchinja chinja, tunakuja kuwanyofueni vichwa wa mapolisi. Sasa tangatanga UVCCM, umeshiba dona zako, umeshiba matembele ugali na Chinese, umeshiba ugali sijui na dagaa zilizojikunja, utatuelewa, utatuelewa, utatutambua, utatujua.
Kama tunazungumza na mtu mwenye majeshi na majeshi na majeshi na mabilioni ya fedha, wewe takataka mmoja usiyekuwa na ulinzi hata kidogo, utatusumbua wapi? Utatupa shida ipi? Tukikukuta mtaani umevaa matisheti ya CCM, wewe ni mwizi kama wezi wengine. Tutakuitia, tutakupigia kelele za mwizi. Mwambie baba yako, mwambie bibi yako, mwambie shangazi yako, mwambie babu yako atupe au achome tisheti au kilemba au kitenge cha CCM. Tukikukuta barabarani umevaa nguo ya CCM, tutakuitia mwizi. Watanganyika, Watanzania mnaosikiliza sauti hii, mkiwaona watu wamevaa tisheti za CCM mitaani kwenu, waitieni wezi, wapigieni kelele za wezi, wasingizieni kwamba hata wameanua nguo zenu kwenye kamba mmeanika, wapigieni makelele, tangulizeni petroli, kiberiti. Ifike hatua mtu heshimu, ifike hatua muheshimu watu waliouliwa ndugu zao, ifike hatua muheshimu Watanganyika wanapopambana kulirudisha taifa lao mikononi mwao. Sio takataka umekuja umeshibashiba tu unatafuta kacheo unakuja kuongea ongea upuuzi upuuzi. Na wewe unaendesha pikipiki la CCM, tukukute barabarani, tutakutandika, tutakupelekea roli. Ukikuta mtu anaendesha pikipiki ya CCM, CCM, ukikuta jaji, kama unaendesha lori, kama unaendesha basi, mpige tairi huyo mbwa, msagesage huyo mbwa. Hastahili kwenda kutamba kwenye barabara yetu na mavyama yao ya kijani yaliyomwaga damu za ndugu zetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ndugu wa Tanzania, naamini mmerekodi hayo maneno ambayo ndugu kaka Tanzania amezungumza. Mura ameongea mambo mazuri sana Mura. Yaani nadhani mmerekodi, tunataka mrekodi, yaani mna rekodi yanatumu, kwa sababu majinga yanaogopa sana mambo kama haya. Ni kwamba hatutanii tena. Yaani sasa hatutanii. Hatutanii hata kidogo. Ni mwendo wa vitendo, ni mwendo wa vitendo. Ni mwendo wa vitendo. Hatutanii tena. Yaani tumeongea hadi tumechoka, sasa hatutanii. Polisi asiishi kwa amani. Mke wa polisi asiishi kwa amani. Watoto wake wasiishi kwa amani. Yaani tumeshachoka. Tumeshachoka kabisa. Jamani, mwingine aongee. Yaani mimi sitaki ongea sana. Pia mwingine apige hizo nondo, rekodi tuma, rekodi tuma, rekodi tuma. Sasa hivi sisi ndio tunafaa tufanye kazi. Polisi asiishi kwa amani mtaani kwake. Anaishije kwa amani? Anakaje kwa amani? Huyo wajua hapo mjia kaka Tanzania zungumza. Kaka Tanzania, Mungu akulinde sana, Mungu akuweke hai ndugu yangu. Unaongea Usman Chibu ya sana mura. Oya ongea zungumza hapo juu. Huyo ni sijui nani. Official Afriman. Karibu.
Follow akaunti mpya hizi jamani, mtu follow tafadhali.
Ameshuka huyo. Eh? Yaani iwezekani majinga imeona ndugu zetu tuwanyamazie. Kaka Tanzania hilo halitawezekana. Hilo halitawezekana. Yaani halitawezekana. Yaani haliwezekani. Yaani haliwezekani. Yaani haliwezekani. Yaani kuna mengine yanawezekana lakini kwamba tunyamaze tu bila vitendo haiwezekani. Labda sisi hatujazaliwa, labda hatujazaliwa, lakini as long as tumezaliwa na tunajua tunachodai ni nini. Sauti za wenye haki ni nyingi mno kuliko sauti za watu wajinga wajinga hapa. Kwa hivyo Tanzania, Mungu akuweke akulinda mura. Yaani wangapo umerekodi hizo nondo za Tanzania? Kama umerekodi andika hapo chini. Kama umerekodi itakuwa ni jambo la ajabu sana tunasikiliza nondo na haya mambo ambayo kaka Tanzania amezungumza hamna ile rekodi hata mmoja. Kama umerekodi hakikisha umetuma, kwa sababu nataka TFF za ambaye mitaani. TFF za ambaye mitaani. Watu wasipate amani, au majinga wasipate amani. Okay, Black Boy ameposta. Sawa, mbe Black Mura. Ni gato kugamba iga. Mge ongeza hiyo, amkomba ongeza hizo.
Mimi nataka kuongea na wadada. Wadada please, naomba mtu DM. Mdada ulioko ground, naomba uni DM. DM mimi au Amakomba hapo. Amakomba. Alafu pia jamani, mbona mnifollow watu 167 watu wamnifollow Silent Killer. Mbona mnifollow? Hebu mnifollow jamani. Mnifollow jamani, mnifollow hapo.
Amakomba, unadai talaka dada? Ni ya nani tena?
Yaani wao ndugu zetu wanyamazie mitaani. Inawezekanaje? Si mimi naongea na nyie. Watanzania tuache uoga, tujiamini tunaweza. Yaani tujiamini kwamba tunaweza. Yaani hilo tuliamini kabisa tu kwamba tunaweza. Yaani waue ndugu zetu, yaani tupotezee tu kwamba hamna mtu aliyekufa. Tanzania sasa kuna watu walikufa jamani, tupotezee, turudi kwenye hali zetu za kawaida, maisha yetu ya kawaida. Hamna. Mimi lengo langu kubwa, tunapoenda kuvamia polisi, mnisikilize TFF, usijaribu kuchoma magari ya watu, kuchoma biashara za watu. Sisi tunataka tusimamie haki, tubaki kwenye haki. Wakituua tujue kwamba tumekufa kwa ajili ya haki. Unaelewa? Kwa sababu wameamua kuonyesha kwamba ni wanaume zaidi yetu sisi, kwamba ni wanaume wanajiamini. Wanaonyesha dunia kwamba huyo Mafwele anajiamini mno kwamba ni mwanaume, kwa sababu Tanzania sasa hakuna wanaume, ni Mafwele, Abduli, Muliro, Wambura, Wasira, hao ndio wanaume. Hao wengine sisi wengine hao ni wanawake. Sasa sisi tumesema hivi, wabaki na mama yao, wakae na mama yao. Sisi hatuna shida na mama yao. Sisi hatuna shida na mama yao. Hatuna shida na mama yao kabisa. Hatuna shida na mama yao. Yaani jamani, si wakae na mama yao. Sisi watu waache, sisi hatuna mama, sisi pia tuna mama zetu. Sisi ni mayatima. Wao wakae na mama yao, hatuna shida na mama yao, lakini sisi tunachotaka ni haki ya ndugu zetu itendeke kama TFF.
Ram, hizo
Yeah.
nilizotandika hapo, hizo nilizoongea hapo, hebu muangalie mumtumie Kakaruge na wengine wakina Nurvazi kama inawezekana, na Twa zisambazwe kwenye mitandao ya Instagram na Facebook. Hatuna muda sasa tena wa kuanza kuendelea kugonga. Sisi peke yetu hapa watu 200 au 170 hatuwezi kukomboa nchi hii bila kutumia njia ya kutuma na kutumia clip kusambaza kwenye mitandao, kuwapandikiza chuki, kuwapandikiza moyo wa kisasi wa Tanzania, kuwaambia waamke wasikubali kuishi nao kistaarabu au mbwa. Tunawezaje? Ni kutumia hapa clip zisambazwe, zisambae, Watanganyika waitike, wafanye mambo. Hii nchi ina mikoa 30 na sisi tuko 170. Hata tukapiga makelele miaka 200 hatutaweza peke zetu. Tutaweza pale tutakapoungwa mkono na wananchi. Tutaweza pale wananchi na wenyewe wataitika. Hii ya mimi kuambia turekodini nina maana yangu kubwa. Ikiwafikia wananchi kule itawapa hasira. Ikiwafikia wananchi kule watajiuliza. Ikiwafikia wananchi kule itawasisimua, itaona kumbe wenzetu wanazungumza, sisi tunajifanya kusahau. Watafufuka na maumivu mengine. Kwa hiyo zisambazwe, zitapakae hizi hizi tena, hizi zilitakiwa zigongwe hizi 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 za maumivu, hizi hizi ya babake, za kusisitiza roho mbaya, hizi za kusisitiza roho mbaya, hizi ndo zinatakiwa sasa hivi tuwe nazo hizi nondo kwa babake. Yaani hamna muda. Na niwaambieni polisi, nawaambieni polisi, ninawasisitizeni polisi, na niwaambie mkae kwa kutulia. Tunaagiza viazi, tunaagiza viazi, mtatuelewa. Ni soft pin tu, tunachoma soft pin tu, kitu kinalipuka. Soft pin, kitu kinalipuka. Soft pin, yani ni kuchomoa kapini tu, narusha tu kombora. Yani tutawanyosheni kwa mamamake. Nyinyi mtasubiria tuje na mapanga, tunakuja kiteknolojia. Mnasubiri mapanga, mnakutana na ambush. Mnasubiri tutaingia ndani kwenu, hamtuoni na mnalipuka. Yani this time hatucheki na kima, tutawakanyagieni mashingo chini, ni visu vinapita kwenye makoromeo. Hamwezi kutulia ndugu zetu vile mnatamba nchi nzima, mnatamba nyinyi, mnatembea mengine, mnatembea vifua viko juu juu, mnajiona nyinyi ndo wenye dunia, hamtakufa. Mnajiona nyinyi ni milima, mtaishi milele na milele. Kuma mae zenu tunakuja, tunarudi, tunakuja kama maninja yaliyokula bangi, tunakuja kama mapepo yaliyochanganyikiwa, tunakuja kama mashetani yaliyokosea mji. Mtatuelewa.